Oh, moto.
Haya sasa. Chifu wa Ujerumani.
Baba.
Bwana Big Zen.
Ndo ameanza kuchanganya changanya sasa. Ameanza kuchanganya changanya sasa.
Hatari. Big Zen, Mr. HN.
Ameanza sasa kuchanganya changanya.
Mzee wa fudi fudi.
Hiyo nini hiyo cheni?
Hiyo inaitwa soya sauce.
Eh?
Soya sauce.
Soya sauce.
Haya.
Soa nini?
Soya sauce.
Soa sauce. Kazi yake nini hiyo soa sauce?
Hii bwana inakaza kuleta flavor kwenye nyama.
Saa 1200 mara 5 6,000, buku 7,000.
Sana sana inatumika kwenye nyama, samaki, na ingine unaweza ukapika kwenye
Nunua tano hela za watu hizo hizo tano zinatosha. Wewe unga unajua kilo 5.
Unga.
wali. Kuna sometimes unatumia kwenye wali mmoja
Watu wanakula ugali.
unaitwa rice fried.
Ubwabwa unaiva saa ngapi?
Rice fried.
Ugali chapo.
Mambo ya soa sauce hayo.
Anakula wapi pikipiki?
Ina maana Bigi sio mpishi mzuri, ila viungo ndo vinambeba, si ndio? Si ndo maana yake?
Haya, umeona huyu whisky?
Ina maana hajui kupika, viungo ndo vinambeba.
Kuwa wewe viungo tu.
Kwamba haujakutana mimi
Si tupo hapa.
Watu hata kwa content kijana vipi?
kitunguu tu nipe na nyanya.
Nyumbani vipo hivi lakini stoboi.
Tunavyo sivyo nyumbani lakini hatuwezi kuvitumia.
Mpishi mkubwa.
Yaani tunanunua tuagiza wewe nunua kitunguu pale, nunua maana mimi ndo bingwa kwenda sokoni.
Mpishi mkubwa.
Ila hatuwezi kuvitumia, kuvitinza, kuvimix.
Nyama nyingi, watu wachache, nyama nyingi, watu wachache, nyama nyingi.
Kwa Bigi, hapo leo unatupikia nini leo?
Naona nipika kange fulani la mbuzi hapa na mboga za majani huku nikipika na rosti la nyama pembeni.
Mama.
Kuna watu hawapendi bwana mbuzi wanasema.
Hivi ni mbuzi kwani ana shombo au kuna namna ya kupika?
Mbuzi ana shombo.
Bwana mbuzi ana shombo bwana.
Chukua maelezo kwa siongope.
Uongo.
Ehe.
Mbuzi ana shombo.
Ana shombo.
Ni nani anapika?
Nani anapika? Mimi nishawahi kupika mbuzi, hakuna chochote, nimetumia tangawizi, pilipili hoho, kitunguu maji na karoti, na watu wakala.
Kitunguu saumu.
Mbuzi ana shombo. Inategemea wewe unapikaje mbuzi.
Na yule mbuzi wako wa juzi.
Yule mbuzi wa juzi alikuwa hana shombo, ila changamoto huku bwana alipoa. Huku baridi kali. We mbuzi kiukweli jikoni ananionyesha mwamba nimeiva, nikikata yumo. Kaka kuja kukata. Ile mbuzi kapoa. Naambiwa nyama hailiki. Si kuna mtu aliniwekea jicho la usta siku ile.
Ilitakiwa uchukue chumvi ya mawe itie kwenye moto. Uchawi huo, chukua chumvi ya mawe tia kwenye moto.
Wanadamu nitumie nipelekee wani sina
Kata kata.